Ndugu zangu, hii timu tumeajiri msemaji Ally Kamwe, tumempa.
Bwana Jimmy Mafufu, mchezo umemalizika. Ulikuwa na wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Pengine pressure ilikuwa vipi pale ambapo mlitangulia goli na Mungu akarudi mchezoni?
Si tunapata pressure na timu za vijijini. Nani kakwambia?
Kwamba mko na pressure yote.
Na timu ya kijijini, nani kakwambia? Yaani watu wametoka huko Nangwanda wapi waje tupe pressure sisi shekhe. Si timu yetu nzuri, na niliwaambia last time kwamba kila mtu tutampiga, kila mtu tutampiga.
Na leo ilikuwa zamu ya Namungo.
Leo ilikuwa zamu ya Namungo, anayefuata tutampiga tena. Azam tutaenda kuwapigia Mwanza. Yeah.
Kutokuwepo kwa mchezaji kama Pacome Zouzoua hakukuweza leo kuwazuia wenyewe kutokupata ushindi. Pengine ina tafsiri gani katika kikosi chenu?
Timu yetu si na wachezaji 30. Kwa hiyo Pacome kama hayupo anacheza mtu mwingine. Leo umeona watu waliocheza wamecheza vizuri. Mechi ya pili mfululizo Allan Okello anarudi kwenye kamba, lakini kuna rekodi ambayo Allan Okello leo ameifikia.
Rekodi gani?
Ni Soa peke yake aliingia dirisha dogo akafunga goli 11, lakini hakuwa na assist kama za Okello. Okello leo ametimiza goli la 11. Umenielewa shekhe? Goli la 11 na assist 7.
Allan Okello Star.
Allan Okello Starboy. Ni bahati sana kucheza kwenye ligi.
Ndio kusema kwamba Engineer Hersi hakufanya makosa kufunga safari kwenda Uganda.
Okello ni bahati kucheza ligi hii ya nchi. Ni bahati.
Kwamba wapi anastahili kucheza?
Hii ligi haistahili kuwa na mchezaji wa daraja la Okello. Okello anazima Arsenal humo wapi? Sio Anacheza kokote.
Kote anacheza huko. Bwana Jimmy, mnaendelea kushinda na mnaendelea kupunguza mechi na zimesalia mechi 6. Hii inaashiria nini kuelekea katika mbio za ubingwa?
Sisi ubingwa, sisi ni mabingwa tayari. Hatuna mtu atakayetuzuia kuchukua ubingwa huu. Timu tunayo, viongozi wapo kama unavyoona, kila kitu kinaenda kwenye mpango wake.
Lakini mmekuwa mkiambiwa dua, mtapoteza kesho, mtapoteza kesho, na nchi mnaonekana ili mnalitaka kweli kweli.
Dua wanatuombewa kina nani?
Upande wa pili.
Yaani Mungu anasikia maombi ya kishirikina? Mungu asikiage hayo maombi ya kishirikina? Yaani utuombe dua si tupoteze kwa sababu gani? Si tuna timu nzuri. Kwenye mpira nataka nikwambie watu wanatakiwa kujiandaa, sio mambo ya kwenda kumsumbua Mungu wakati tuna wachezaji wabovu. Mungu asikilizagi vitu kama hivyo.
Kwamba nyie hamfanyi,
Wewe una wachezaji wabovu unamwambia Mungu nisaidie, akusaidie nini? Sajili wachezaji wazuri, walimu wazuri watakupa matokeo. Mungu hayumo kwenye mambo ya mpira humo. Wagonjwa kibao wako
Bwana, hii debate ya Chama na Okello ni kama inaendelea kuwekwa sawa hivi. Namna ambavyo Okello anaonyesha kiwango chake ni hatari kabisa bwana.
Sasa kumfananisha Chama na huyo nani mnamuita Okello na Chama ni sawa kufanisha mia na buku.
Kwamba ipi mia ipi buku?
Wewe umuone kama Okello ni buku, Chama ni mia.
Kwamba
Football is number bro. Angalia namba za Okello aliyecheza kuanzia dirisha dogo tu na Chama aliyecheza tangu vijijini Singida mpaka hapa.
Lakini amekuwa akionyesha pia mwamba wa Lusaka.
Anaonyesha nini?
Uwezo wake uwanjani amekuwa akifunga.
Mtu ana goli 4 mwaka wa 3 shehe. Mpira uangaliwi hivyo. Okello kacheza mechi azizidi 12 ana goli 11. Ana assist 7, unamfananishaje na wenda wazimu?
Inaashiria nini bwana Jimmy?
Bana, tutawaalika safari hii mje kula, mje kunywa supu.
Supu ya safari itakuwa ile ile mpango
Ni angamia, ni angamia. Ni angamia.
Supu ya ngamia.
Supu ya ngamia itakuwa Jangwani pale.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.